Mitume Drive toa ripoti. Ni wakati wa kuripoti kwa KJ Khaemba Junior.
Iko bwana, wanaweza kunichapa kiboko cha uzee, siwezi kimbia. Sasa mimi naenda nyumbani mapema bwana. Sasa nimefika nyumbani. Sasa napika charamba leo, niko na nguvu leo, sijaenda shamba, napika charamba ili niongoje chakula.
Aya, sawa baba, thank you kabisa. Mitume Drive, hello. Mimi nataka nisikie bana kama umefika nyumbani alafu tuone mambo inakaa namna gani. Mitume Drive, hello. Hello. Yes daddy. Hey, baba sikupati bana, network yako mbovu eh. Itabidi umesaka network vizuri ndio tupate kuelewana baba. Mitume Drive, hello.
Hello, Mitume Drive.
Ye baba. Ye?
Habari mtu wangu ndani ya studio.
Salama baba.
Hiyo ni sauti ya Pastor Tony mwenyewe kutoka maeneo haya Endebess. Bwana niko nyumbani bwana, hata madam anaandaa mpaka sapa kidogo. Hata angalau bongeko na kiazi ndio huyu.
Haya, mpe simu jamaa.
Hello.
Hello mami.
Poa sana, habari ya leo?
Safi kabisa, naona Musakhulu amefika nyumbani.
Msakhulu ametoroka kazi bana, najua kiboko iko inatembea huko nje sawa sawa.
Hey, Musakhulu muonga ni mzuri, unaona anafika nyumbani mapema.
Na ni kazi ilisababisha.
Oh, kama ingekuwa kafi angekuwa ako nje paka angekuwa hajafika nyumbani.
Angekuwa hajafika, ingekuwa saa 2 hivi. Aje ni
Asante sana. Leo nampikia nini yo Musakhulu jamani?
Msakhulu huyu namuundia hapa ka ugali na wasichana wa kwaya.
Oh, Yani wale wasichana wa kwaya wanaita omena.
Kaomena yani. Ndio hiyo sasa.
Asante sana. Hey, Mitume Drive. Hello.
Hello.
Yes, Musakhulu.
Huyu ni Wasake kwa Kilibwoni Nandi.
Baba, habari ya Nandi Kilibwoni?
Nandi tuko salama, mvua tu imeisha sasa hivi, kulikuwa kumanyesha huko. So mimi nimefika nyumbani. Na ngojea sasa.
Unasema hapo Nandi unanipata kwa 89.7 FM.
Ya 89.7 FM.
Bwana, nafurahi sana. Wasalimu majirani wote hapo bwana, eneo la Nandi bwana.
Unasema?
Salimia karibu kila mtu hapo Nandi jirani yako na waambie wakuwe na sapa poa bwana.
Sawa, nitafanya hivyo.
Asante sana bingwa all the way from Kilibwoni. Mitume Drive, hello.
Hello, Mitume Drive.
Yes, ready.
Ni kutoka Endebess.
Habari ya mtaa ya End of the Base.
Sisi huko tuko poa.
Usharejea nyumbani baba?
Hey, mapema kazi madashida.
Unasema curfew imeleta shida huko mtaa baba.
Serikali imeleta shida.
Serikali hapana ndugu yako bwana.
Serikali hapana ndugu yako, hapana nyumba ya nyasi utachoma.
Okay, thank you. Mitume Drive, hello.
Mitume Drive, hello.
Poa kabisa Musakhulu, unachonga na nani huyu?
Safi baba, ni Chalo Kipsaina baba.
Chalo, unasema kwamba pia umetoroka curfew.
Kafi unajua naogopa hiyo lift ya ndoa ya Guruza siku hizi inaitwa lift.
Unasema hapo mtaani Kipsaina kidogo sasa hivi Uyeta wanasomba watu ambao hawajakaa vizuri vizuri usiku eh?
Ulikaa hivi hivi Guruza inakuja hapo itakubeba lift ya bure.
Wanapita na wewe.
Itapita na wewe na ukipatikana ndani yake ujue uko mbao unakula vibaya.
Baba, nafurahi kuona kwamba umefika kwa Mama Chantel bwana.
Umeona mama sasa hivi anafurahi kwa sababu wanajua ya kwamba wazee wanakuja nyumbani haraka.
Asante sana bwana Chalo. Thank you. Mitume Drive, hello.
Mpangeje?
Mambo vipi dadi?
Mambo poa mzako.
Yes, Musakhulu.
Ni mwalimu Isaac Lumwa maana Endebess.
Umesharejea nyumbani?
Hapa kama ni nyumba.
Umekutana na familia?
Nimekutana na Eunice na watoto wake.
Unasema kwamba deputy wa kwako anaitwa Eunice.
Ndio hiyo sasa baba.
Asante baba, thank you very much. Mitume Drive, hello.
Hello Mitume Drive.
Vipi mamake?
Ni mama Kora Kimoto.
Unasema pia na wewe uko nyumbani?
Niko tu nyumbani, masaa kama haya ni kutulia tu jikoni.
O, Musakhulu naye ameingia?
Huyo paka lazima kama hajaingia baba, hiyo ni mambo haya. Sawa.
Okay.
Asante sana, wacha mimi nipige break mazee, nitakuwa narejea kuambieni bye bye.